فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا وأستاذنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. ملك الملك وملك الملوك، تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وترزق من تشاء بغير حساب. قال سبحانه وتعالى: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عريانا ولو كان كاسيا. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa Nakuru, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumhimidi Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi na fadhila nyingi ambazo kwamba ametuneemesha sisi wanadamu, na upendo mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha sisi wanadamu. Tutazungumzia neema ya Mwenyezi Mungu japo ni nyingi, lakini hatuwezi kumaliza japo kwa uchache. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambayo kwamba ametufadhilisha sisi wanadamu, na tumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba rangi tofauti tofauti, mwanamke na mwanamume, tabaka tofauti tofauti. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu kutuumba hivi? Tupate ile litaarafu, kufahamiana. Leo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu wa Nakuru, ukitoka Nakuru ukienda sehemu zingine, mathalan Nairobi, au ukatoka Nakuru au kutoka Kenya ukaenda Saudia au Qatar, ukampata Mwafrika au mtu azungumza Kiswahili na wewe unajua Kiswahili, itakuwa ni furaha kwako, kwa sababu utakuwa umempata ndugu yako. Au wewe ni Mluya kutoka hapa ukaenda sehemu fulani ukakuta mtu azungumza lugha yako, basi utapata tayari mnafahamiana na undugu unaanza pale. Litaarafu ni kufahamiana, kujuana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba mweupe na mweusi mbora ni mweupe au mbora ni mweusi. Hapana. Ndio maana katika Qur'an akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsan, mwanadamu ameumbwa kwa umbile zuri kabisa. Leo chukulia mwanadamu alivyoumbwa na umchukulie punda alivyoumbwa na umchukulie paka alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa kwa umbile zuri kabisa. Mojawapo ya kuumbwa kwa uzuri mwanadamu hawezi tumia kitu bila kwa utaratibu fulani. Utaenda dukani uchukue mboga, utaiosha, utachukua moto, utachukua sufuria, upike kiive ndio ule. Lakini ukiangalia mnyama yeye wala majani bila kupikwa, bila chochote. Hii ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Neema ya kwanza mwanadamu, kumuonyesha mwanadamu ni kiumbe bora kabisa. Na hapa Mwenyezi Mungu anatuambia ameumba kabila tofauti tofauti, mwanamke na mwanamume, rangi nyeupe, rangi nyeusi. Na pia katika hao weupe pia hawalingani. Ukimwona Mwarabu, ukiona Muhindi ni weupe wote, lakini rangi zao zina tofauti. Ukiona Mchina, ukiona Mzungu, wote ni weupe, lakini rangi zao ziko tofauti. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kazi hii ya Mwenyezi Mungu akasema kwamba mbora wenu ni nani katika hawa watu wote? Akasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora katika hawa wote ni yule mcha Mungu zaidi. Na nini maana ya ucha Mungu? Nini maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kumwabudu Mwenyezi Mungu sio swala peke yake ikaisha, lakini matendo yako akawa ni machafu.
Leo shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekupa afya, amekupa nguvu. Lakini kuna ndugu yako mwingine ambaye kwamba yuko hospitalini, amewekewa oxygen, anakula kwa mipira, lakini wewe una nguvu zako, unakula vizuri, watembea vizuri, huna udhuru ya aina yoyote, lakini una vigumu kuja msikitini kuswali, kumwambia Mungu alhamdulillah, kwa sababu kuna ndugu yako wallahi wateseka. Tembea hospitalini, tembea kwenye mawodi, utapata mwingine mguu umewekwa juu, amewekewa mawe, amewekewa kilo, mwingine amewekewa drip hali, mwingine yuko kwenye ICU na oxygen, yualipia pumzi, lakini wewe unapumua pumzi ya Mwenyezi Mungu bure, watembea kwa madaha, ukiringa ukifura kwenye ardhi. Alla tamshi fil ardi marha, usitembee kwenye ardhi ukijigamba. Sema alhamdulillah kupa afya. Na wewe pia unaumwa kwa hospitalini, sema alhamdulillah kwa kuumwa. Usione Mwenyezi Mungu amekuchukia. Na siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampopenda mja basi anampa mitihani. Wallahi, ukiona wewe una maradhi, unaumwa maradhi hayaishi, wewe kila kukicha tumia dawa hii, tumia dawa hii, umeenda hospitali hii, hospitali hii, lakini hauponi, sema alhamdulillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sababu kukupa maradhi haya. Mwenyezi Mungu ana sababu kukupa katika hali hiyo. Lakini wengi wetu tukipata mtihani mdogo tu tunaanza tayari kulalamika, tunaanza tayari kufikiria mambo mengine, tunaanza tayari kusema mara nimerogwa, mara ni hivi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema hukumshukuru? Mbona amekuondolea neema kidogo basi wajisahau? Mwanadamu katika Qur'an tunaambiwa fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda mrefu alikuwa hana kazi, kwa muda mrefu alikuwa hana mapato, kwa muda mrefu alikuwa biashara yake sio nzuri, lakini Mwenyezi Mungu siku moja basi akamnufaisha, Mwenyezi Mungu akampa mali kidogo, basi hujisahau na kujiona basi mali hiyo atakuwa nao milele na kusema Rabbi akraman, Mwenyezi Mungu amenitukuza, Mwenyezi Mungu amenipenda, Mwenyezi Mungu ni hivi. Wajisahau, iko siku utaondoka katika hii dunia na mali utaiacha. Ni wangapi waliojenga majumba za kifahari? Ni wangapi waliokuwa na majumba za kifahari lakini hawakwenda navyo, wameziacha? Iweje leo hii ujisahau na usikumbuke kwamba mali hii umepata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapaswa kushukuru. Na wewe ambaye kwamba huna mali, huna kazi, umetafuta kazi miaka nenda miaka rudi, utafuta kazi hujapata, sema alhamdulillah. Kupata kazi ni kheri na kukosa pia ni kheri. Waweza ukang'ang'ania jambo ukaona ni jambo la kheri ukaliforce, mwisho wa siku likakuletea madhara. Ni wangapi leo hii tumewaona wamekuwa kwenye mitihani mikubwa mikubwa mikubwa, lakini wamesubiria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa tawfik. Tumwangalie Nabii Ayub, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipewa mtihani wa maradhi ya muda mrefu, yuko kitandani, yuko nyumbani, amelala kitandani muda mrefu, nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wake zake kumkimbia. Nabii wa Mwenyezi Mungu kupewa mtihani muda mrefu sana, mpaka wake zake kumwambia, wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, una uwezo kumwomba Mwenyezi Mungu, dua yako inakuwa mustajaba, dua yako inajibiwa kwa haraka. Mbona Nabii Ayubu usiombe dua Mwenyezi Mungu akakuondolea haya maradhi, akakuondolea haya uzito? Angalia Nabii Ayubu jibu lake, anamwambia mke wake, mbona niwe na haraka mimi kumwomba Mwenyezi Mungu aniondoleshe maradhi, ili hali amenipa muda mrefu na afya na uzima? Mbona nisiwe mja kwenye kushukuru mtihani mdogo kama huu? Nilalamike kwa Mwenyezi Mungu, wacha mnibaki na huu mtihani. Mwenyezi Mungu yuwajua ni katika hali gani. Mimi na wewe umepata na mafua kidogo tu, kitu kimekuuma kidogo tu, tayari ushaanza kulalamika. Baadhi ya watu wamepata na mafua hata kuswali una vigumu. Mtu amejikwaa kwenye mguu kidogo, yuja kuswali kwa kiti. Swala haina udhuru aina yote. Mtoto wa kiume swala ni muhimu kuswali msikitini, lakini kuna baadhi ya watu wanaswali nyumbani swala na mtoto wa kiume hana udhuru yoyote, kisa basi kichwa kimemuuma kidogo tu, ni mafua kidogo, yaswali nyumbani. Angalia nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya subra na maradhi haya mazito muda mrefu, yuko kitandani na kusema alhamdulillah. Mbona leo hii wewe upata na matatizo madogo unashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Waabudu llaha wala tushriku bi shay'a, tumwabudu Mwenyezi Mungu tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Leo kuna baadhi ya watu wanaswali msikitini kwa sababu bosi wake yuko msikitini. Kuna baadhi ya watu wanaswali msikitini kwa sababu mtu fulani yuko msikitini anione. Tunaswali kwa riaa, hiyo ni shirki. Shirki hii tunaswali basi fulani bosi fulani yuko pale, unasujudu masaa mawili, unaonekana una khushu katika swala, kumbe unaswali ukimuonyesha mtu kwamba mimi ni Muislamu naswali vizuri, ili hali kumbe muonyesha bosi akuongezee mshahara. Shirki ni nyingi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo hii kutembea barabarani utakuta mabango barabarani zimeandikwa dokta kutoka Kitui, dokta kutoka wapi, sijui Mombasa. Wampigia simu bana, mimi biashara yangu haiendi vizuri, biashara yangu iko hivi, biashara yangu iko hivi. Hawa jita waganga wanakuambia njoo sehemu fulani, wanakuambia niletee ng'ombe, niletee kuku. Kuna mganga gani ulishasikia wewe anakuambia niletee sukuma au spinach? Hakuna mganga hata mmoja atakwambia niletee sukuma au cabbage. Ni kuku, mbuzi, ng'ombe, ngamia, vitu vizuri vizuri. Kwa nini wewe Mwenyezi Mungu amekupa njia nyepesi kabisa, anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawapa. Lakini wewe rakaa mbili kuswali, angalia Mtume anakuambia rakaataini qabla alfajri khairu ila dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla alfajri ni bora kuliko dunia na vilivyo ndani yake. Rakaa mbili peke yake, kuingia msikitini kutawadha kuswali tu. Leo hii utoke hapo mpigie simu fulani akwambia haya, njoo bwana, niletee kuku mbili, niletee mbuzi watatu. Haya, baada ya hapo na 3,000 pesa zake 50,000, ili hali Mwenyezi Mungu hataki chochote kupitia kwako isipokuwa ni wewe kusujudu tu peke yake. Ni wangapi wako tayari kumlilia Mwenyezi Mungu shida zao? Ni wangapi wako tayari kupiga goti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hebu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu na binadamu. Leo mwanadamu leo ukimfuata siku ya kwanza kumwambia shekhe, na mathalan nije hapa msikitini hapa nisimame bwana, nina shida bana, ni mgonjwa, nichangieni, mkanichangia. Hiyo ni adhuhuri. Nikaja alasiri tena, jamani, mimi nina shida jamani, na kadhaa, mkanichangia tena. Nikaja alasiri tena, nina shida moja, nikaja magharibi. Mwenyezi Mungu anasema naye amezidi jamaa. Shida ni yeye tu peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, unapomuomba sana Mwenyezi Mungu ndio wafurahi. Kila saa ukikaa chini, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, hii kadha wa kadha, Mwenyezi Mungu anafurahi kuliko mwanadamu utamuomba sasa hivi. Na kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kukusaidia, lakini wasubiria mpaka wewe upate na shida kisawasawa. Na ukikusaidia, ni wangapi leo waliosaidiwa ndugu zao? Na ndugu zao na wasema yule bwana bila mimi asingekuwa hapo, bila mimi asingekuwa hivyo. Ni wangapi? Salam. Leo kuna baadhi ya watu wamewasaidia watu, alafu mwisho wa siku unaharibu amali yako kwa kutangaza. Mbona yule bwana, ile suti ni mimi nilimnunulia bwana, ile dirisha nyumba yake nilijenga mimi hapa, ile hivi nimefanya hivi. Ni wangapi? Ni wangapi leo hii? Jambo hili limekithiri sana, na si ubaya, ni kwa sababu sisi wenyewe tumetoa uaminifu kwa baadhi ya watu, kwa ndugu zetu ambao kwamba wako Saudia, wako Qatar, watuletea misaada. Inapofika udhiya, ng'ombe zinaletwa, mbuzi zinaletwa. Lakini cha ajabu utashangaa mtu yaletea ng'ombe lakini kupiga picha, alafu hiyo kwenye mtandao. Hii ni mojawapo tayari tunaambia kutoa sadaka, mkono wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto usifahamu kama umetoa. Kilo hii tunatoa sadaka, tunapigana mapicha, tunapostiana ma Facebook na ma TikTok na mawapi, tayari umetoa, lakini baada ya siku umeiharibu. Lakini hii iko sawa kulingana na tulivyokuwa sasa hivi. Kuna bwana mmoja udhiya alipewa ng'ombe bwana ya Waislamu, ni shekhe mkubwa. Nilijambo kutokea kupiga picha, shekhe mkubwa ameaminiwa na watu wako nje, bwana shekhe, tunakuamini, chukua ng'ombe hawa kagawe Waislamu mji wako. Cha ajabu ile shekhe ng'ombe mmoja alimchinja, nyingine zote kapeleka mashambani, ikawa ng'ombe wake sasa yeye anawafuga. Waislamu walalamika, tujapata tujapata, mpaka story ikafika kwa muhusika mkuu. Vipi, ilikuwaje? Unajua ilienda kafanya ikaenda hivi kafanya hivi. Ndio maana ndugu zetu pia wale wa nje pia wanakuwa na wasiwasi. Leo kuna wangapi leo mashehe wengi wamejenga nyumba zao na pesa za waumini.
Leo ni mashehe wangapi leo wamepewa amana ya Waislamu hawajafikisha, wameitia kwenye familia zao. Na hii ni moto ndugu yangu, ni moto hii unajiwekea. Iko siku utasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, chochote ulichonacho utaulizwa na Mwenyezi Mungu ulikipata vipi. Kila chochote, hadi simu unayotumia wewe, Mwenyezi Mungu atakuuliza uliipata pata vipi hiyo simu. Mtoto ulikuwa naye utaulizwa ulimpata pata vipi huyo mtoto. Kuna baadhi ya vijana wanaogopa kufanya nikah, kuoa, wanachukuana na msichana, wanaishi, wanazaa bila nikah, watoto wale wanazaliwa, kila watoto wale wanakuwa hawana hadhi, hawana mpaka kwa watu wasiokuwa Waislamu pia wanaitwa bastard sana. Jina ni baya sana, jina baya Allah, jina bastard, mwana haramu, jina baya. Mtoto huyu hana haki hata kukurithi, hana haki kutumia jina lako. Kwa nini leo hii usingemuoa mama yake vizuri, ukazaa naye vizuri, mtoto huyu akawa na heshima? Lakini pia hili sio kwa vijana tu, pia wazee wetu. Wazee wetu pia wamechangia pakubwa. Umempenda msichana, unafika kwao, mzee anaanza kupiga mahesabu, umevaa hiyo kuanzia viatu, umevaa viatu vya shilingi ngapi? Anaangalia viatu, umevaa Crocs ya 250. Anaangalia umevaa wewe, umevaa sweat pants ya 250. Yaani kuanzia chini mpaka juu, wewe ukipiga mahesabu ni shilingi 2000, 2000 au 1500. Sasa mzee pale kupiga kirungu, anakuambia sasa wewe. Alafu baadhi ya Waislamu wengi sasa tumekuwa mahari badala ya mwanamke, mahari ataja mzazi. Yaani mzazi pale anachukulia advantage, anapiga mahesabu, mimi nasari yule nimsomesha huyu, nilitumia pia school fees pesa ngapi, anapiga mahesabu pale. Primary pesa ngapi, anapiga pale. Mpaka pocket money ile kupa aliyempa boarding pale anapiga mahesabu. Alafu baada ya siku unakuja kubambikiziwa wewe hapo bwana, Sheikh mahari milioni 2. Ah, boda boda wa watu maskini ya Mungu, boda boda ni aloni umomba mahari milioni 2. Afanye nini? Baada ya siku mchukue msichana huyo ingie naye gesti, wafanye machafu, mimba hiyo. Mtoto azaliwa, watupiwa wewe hapo, waanza kufuga mjukuu, mjukuu, mjukuu haramu. Hii yote wazazi tuache tamaa. Mtu amekuja na ni Muislamu, ana dini yake vizuri, amesoma vizuri, mpeni mke. Na kuna baadhi ya vijana pia wanaharibu mambo haya. Wewe hujasoma. Bwana mmoja, hii tabia ya kwenda kuposa alafu unavaa kishehe shehe, unavaa kisharifu sharifu. Bwana mmoja aenda kuposa bwana, hajasoma dini, maskini ya Mungu, hajaenda madrasa. Yeye kaambia kuposa wewe familia ile, babake ni ustadhi, babake ni shekhe bana, unafaa kwenda hivi hivi. Akazimwa kanzu, akavaa, akapigwa lemba kama kishki, akapigwa bonge la tasbihi, darweshi, akasema darweshi huyu anaenda kuposa shekhe. Kwanza nilipoingia mzee akasema, mashaallah, mwanangu binti yangu amepata mtu wa maana sana. Karibu shekhe. Kasalimiwa, karibishwa vizuri, kakirimiwa vizuri, ndio ni shekhe mkubwa huyu, kwa sababu pamba alipopiga hizo manguo alivyovaa ni mashallah, mapete kama sita zinawaka hivi, huyu sharifu huyu. Sasa baada ya siku mzee hakuuliza maswali mengi, ajua huyu ashapita huyu, huyu tayari huyu ni shekhe bwana, hawezi kuwa amevaa hivi alafu asijue dini. Kapiga biriani pale, wakula biriani yao vizuri ya kuku, juisi ya passion vizuri. Shughuli ikaanza sasa, wakati wa dhuhuri imefika, kuja msikitini pale, baba binti huyu ni chairman wa msikiti, ana mamlaka msikitini. Akamwambia bana imamu, wewe tunajua binti yangu yule Fatuma hajaenda kuposa, bana mume wake yule pale bana, shekhi wetu yule leo mpishe kibla bana. Yule akaambiwa shekhi kibla hicho, akajua msimtanie bana, hii adhuhuri haisomi sura hii, kimya kimya, na pia kimya kimya, mtu ajua chochote. Akapewa kibla bana. Kupewa kibla akasalisha vizuri, ajua sinakaa nne kama kawaida, Allahu akbar, kimya, sami Allahu liman hamda, haina aya yoyote. Akasema huyu leo ametupiga tena, tutampata tena muda mwingine. Jamaa kakaa kakaa, ikafika salatul maghrib. Sasa shughuli ndo kaanza hapo. Wewe si umetuswalisha wewe dhuhuri, asiri umetuswalisha, uko vizuri. Tena hiyo Allahu akbar na ighani, Allahu akbar, mkiwa huko nyuma sema mashaallah, huyu Sudaisi huyu. Haya, magharibi imefika sasa. Ikawa ilifika saa 10, kuna ile kahawa ile inaitwa gahawa. Gahawa Waswahili kuna ile gahawa saa 10 wanakaa wazee pia gahawa na tende na kashata. Jamaa kapiga kahawa yake na kashata vizuri tu.
Magharibi hiyo jamaa naomba Mungu aachie taenda, lakini magharibi ishaingia. Ambia shekhe anaaga, yeye kwa Irina naswali mbele. Akaambia bana magharibi tayari shekhe, tuswali bana. Haya, tena msikitini sasa. Jamaa anatawadha, malizi kutawadha bana. Time watu time imefika wanamsubiria yeye huko. Anaanza kutawadha, akimaliza kwenye moyo anakuja kutawadha upya. Yaani swala ikimia mtu aingie huko. Yeye anazidi kutawadha tu pale. Baba lazima baba mke amuone mke wake vipi, mbona simuoni? Anafikiri hapa anatawadha. Akamsimamia sasa pale. Jamaa atawadha, mzee nuksi kweli usiaende. Akamaliza kutawadha mzee sana kumsindikiza imam bana. Unajua bana mkwe wangu yupo haya. Jamaa roho inampiga hivi pressure. Kashapitishwa hajauliza maswali yoyote bwana Sheikh, karibu mke wangu ushampata, mke wangu ushampata. Mimi nilikuwa nataka mtu mwenye vigezo vya dini. Lakini mzee hakumuuliza maswali yote, aliangalia mavazi yake toka na huyu huyu tayari. Kufika pale kwa kimuswala, ukimuswala anambia Sheikh pita. Mashallah akapita kwenye kibla vizuri. Kupita kwenye kibla pale jamaa akasoma suratul Fatiha aliyojua mashallah. Leo hata msomesha sio kwa Muislamu, suratul Fatiha si masomo kila siku yajua, ataisoma tu, akaigani Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah mpaka mwisho. Sasa sura inayofuata Sheikh akaanza Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Dua za kuingia chooni zikapigwa pale bwana. Huyo ndio shekhe. Hiyo alhamdu kisoma vizuri. Akaanza Allahumma inni alhamdulillah ahyana ba'da ma matana wa ilayhi. Dua alhamdulillah. Kasoma dua zote za kuingia chooni, za kutoka, za kula, za kumaliza kula, za kulala, za kuamka. Sasa watu huko nyuma na pili laini za mbele hizi tunahusiwa sana tuswali watu ambao unafahamu swala inaswaliwa vipi. Sasa walioswali mbele hapa nao ni wale wenzake na yeye naye pia hawajui chochote, wameswali tu hapo ndani ya mbele. Nyuma yapigwa subhanallah huko nyuma, subhanallah, watu hawaelewi ya nini subhanallah, mtu wasoma huyu Qur'ani. Subhanallah, mtu kazana Allahumma inni a'udhu. Sasa ikabidi mtu mwingine atoke huko nyuma apangue watu waingie kwenye kibla, kwa sababu haokoe jahazi. Swala inaanguka hii, akaingia ndani kama kwa jahazi. Imamu yuko pembeni, pia swalisha pembeni pale. Kuswalisha pale, salamu alaikum, salamu alaikum. Jamaa katahayari. Mke nishakosa hivi. Hiyo ni kwa sababu gani? Umejipampu wewe, umevaa mavazi ambayo kwamba mtu akikuangalia amekuogopa, mashallah huyu yuko vizuri. Tunahusiwa jamani, tunakwenda kuposa, vaa uhusika wako, vaa vizuri tu. Chukua suruali yako ya kupiga pasi vizuri, t-shirt yako safi, suruali yako safi, ukifika ukuone wewe ni mhusika fulani. Usivae mavazi mtu akifika pale akuogopa, unajua wewe wafanya kazi banki, umepiga suti, umepiga tai. Mashallah huyu wa KCB huyu. Wewe maskini ya Mungu ni mpiga debe Kisumu Mombasa, Kisumu Mombasa. Jamaa mmoja amemdanganya mwanamke kwamba mimi hapa nafanya kazi bank. Anamwambia mimi ni MD. Yaani mimi ni MD. Mwanamke akaingia box akamwambia sawa, mashallah mimi yangu ni MD. Kumbe MD ni shortcut. Jamaa amemwambia mwanamke usikuni, usiku umelala, jamaa yuaota bwana. Githurai, Githurai, Githurai Gikomba, Githurai Gikomba, Githurai Gikomba usingizini. Mwanamke anaamka usiku anamwambia bwana wewe vipi? Kumbe mpiga debe. Akamwambia nilikuwa mimi ni MD, maana yake MD ni mpiga debe. MD mpiga debe. Sasa hiyo unajua MD pengine ni manager directing fulani wa kampuni fulani. Na hiyo ndio tunakosea pia vijana. Ukifika sehemu usema ukweli. Wewe kipato chako wewe kwa siku ni shilingi 200, sasa 200. Usijigambe. Wewe sema mimi kipato changu mimi kwa siku shilingi 1000. Mtu anakuhukumu kulingana na maongezi yako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wazazi tujitahidi sana kuwapa wepesi wenye ndoa. Wanataka kuoa wafanyie wepesi. Na wao pia nyinyi vijana ambao mnataka kuoa pia muweni wa kweli. Wewe wasema kwenu wewe una bandari, wewe kwenu una Range Rover, kumbe mna mkokoteni ya maji, mnauza maji nyumbani. Hii yote hii inasababisha pia vijana uongo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa mtoto wa kike ni neema, na kukunyima mtoto wa kike pia ni neema. Zama za ujahilia Waarabu walikuwa wakizaa mtoto wa kike alikuwa yuwazikwa akiwa hai, ni nuksi. Mtoto wa kike alikuwa ni nuksi. Mwanamke alikuwa hana thamani kabisa. Kuna baadhi ya mila sasa hivi mwanamke hana thamani, hatambuliki. Anasema kama mwanamke anataka kuolewa, mali ni huko huko. Mpaka mwanamke hana mirathi, hawezi rithi. Kuna baadhi ya kabila mila ziko hivyo. Mwanamke baba akiwa na shamba anakatia vijana peke yake, wewe yako hii, yako hii, yako hii. Maskini mwanamke apewi part.
katika ardhi, kwa sababu eti huyu anaoleka. Kwani mtoto wa mume wake, mtoto wako mbona kwa sababu wanaume sasa hivi, haya mfano imevurugana mume wake huku, ataenda wapi? Hana kwake, ataenda vipi? Una haki pia kumpa kipande chake, Sheikh. Tusiwadhulumu wanawake, kwa sababu kipindi hicho cha ujahilia wanawake walikuwa hawana haki kabisa, walikuwa hawana sei, na baadhi ya wanaume watumia hii arrijalu qawamuna ala nisaa vibaya. Wewe umemuoa mke wako vizuri, umerudi saa 8 za usiku, mke anakuuliza mume wangu umetoka wapi? Kofi. Usiniulize baba, mimi siufai kuuliza mimi mwanaume. Shekhe, vipi wewe? Wewe mrudi mwanamke saa 8 za usiku, haujulikani umetoka wapi, una taarifa yoyote, wakuja kumgongea mlango, mwanamke amelala, maskini ya Mungu, amejichokea kuanzia asubuhi, ameamka, amepika chai, ameosha vyombo, ameamka akapiga deki nyumba, akafua nguo, haya, na mtoto mdogo amemnyonyesha, amembembeleza, amepata time ya kupumzika kidogo. Wewe ndio kumgongea mlango usiku, go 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 go, saa 8 za usiku, anakuuliza vizuri, mume wangu umetoka wapi? Wewe ushaanza mangumi na mateki. Wewe unataka kupata kichwani, unataka kupata kichwani mimi. Hii yote kazi gani? Wewe kwani wewe kumwambia tu mke wako bana, mke wangu mimi nitachelewa kurudi leo, nitarudi saa 4, nitarudi saa 3, taarifa. Kuna baadhi ya watu wakwambia mimi mwanamke hawezi kupata kichwani, hawezi kuuliza maswali ya kipumbavu. Mimi mwanamke nitakutafuta. Kwa nini nipe taarifa? Mwanamke kazi yake ni mbili tu katika nyumba. Kazi yake sio kupika, sio kukulelea mtoto. Kisheria ufuata umlipe hasa, kwa sababu si kazi yake. Kwao alikuwa yuwala huyo, kwao alikuwa yuwafua, kwao alikuwa yuwalala. Kazi yake tu ni moja ambayo kwamba ni ya kukustarehesha wewe mwenyewe. Na kuna kazi nyingine imeongezwa na Waswahili wakisema kwamba kazi ya mwanamke ni mbili. Ya kwanza ni kukutuliza wewe mwanamume ukiwa na stress, na ya pili ni kukupa stress ukiwa umetulia. Kazi ya mwanamke ndio hiyo, kukutuliza ukiwa na stress na kukupa stress ukiwa umetulia. Kwa sababu gani? Wewe umetulia vizuri tu, ataanza anakuta message pengine ya safari. Kuna mama mmoja alileta vita vikubwa kweli, kampigia mume wake simu, ashangaa mwanamke yuajibu kwenye simu, nambari unaopiga patikani kwa sasa. Wewe yuko wapi mume wangu? Nambari pia wewe, sitaki kujua yuko wapi. Kapiga makelele, yugombana na mashine ya Safaricom. Mume wake karudi, kaanza ugomvi bwana, ugomvi, mke kafura, amehama bedroom na kwa sitting room. Mume shangaa, mke wake shida ni nini? Mke amefura, haelewi. Mke wangu sitaki niache malaya wewe. Ah, kwa imekuwaje? Muulize mwanao. Amita binti yake, mamako amekuwa vipi? Baba wewe acha tu. Mama amekupigia simu, apokea mwanamke. Ah, mwanamke atakwambia nambari anakupigia haipatikani. Nani? Hasa tujui. Mama amekasirika. Mama asubuhi akaamua aende Safaricom. Bana customer care, mimi mume wangu mimi simwamini, kuna mtu nampigia simu naomba, akatoa cheti cha ndoa, akaambia bwana namba fulani nilipiga mtu akanijibu. Haya, alijibu vipi? Nambari nayopiga hapatikani kwa sasa. Ikapigwa pale pale Safaricom. Ni mwanamke, namtaka huyu mwanamke. Akamwambia mama, huyu si mwanamke, ni mashine. Ah, kumbe mashine. Mume amekuja vizuri na zawadi amezurusha huko. Ndio nakwambia mwanamke kazi yake ni mbili tu, kukutuliza ukiwa umetulia na kukupa stress ukiwa umetulia. Ndio kazi ya mwanamke. Kwa ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, kuoa pia ni kheri na kutooa pia ni kheri.
Waweza kuwa una pesa, una kila kitu, lakini maskini ya Mungu wewe jogoo alipati mtungi. Hii pia utakuwa umemdhulumu mke wako. Ndio tukaambiwa oa wawili watatu, na kama hauwezi hivi yote, basi ni vyema wewe kufunga, kwa sababu utakuwa umeepukana na maasi ya zinaa. Ndio nakwambia kuoa pia ni kheri na kutooa pia ni kheri, kupata pia ni kheri na kukosa pia ni kheri. Sema alhamdulillah. Lakini usione umekosa basi ukasema ah, maisha hivi maisha hivi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametumwa duniani kuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, amekuwa rahma kwa kila mtu. Zama hizo mwanamke alikuwa hana thamani kabisa, mwanamke alikuwa akizaliwa yeye waziko akiwa hai, lakini Mtume Muhammad alipokuja akawapa sasa uhuru, akawapa thamani wanawake. Angalia mwanamke katika Uislamu umemkirimu mwanamke, lakini wanawake wenyewe wa Kiislamu hawajajiheshimu wenyewe.
Leo chukua mathalan, uchukue sweet peremende iliyokuwa na karatasi yake ukaitupa chini, ukachukua peremende nyingine ambayo kwamba haina karatasi yake ukaitupa chini. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, utaokota gani? Yenye karatasi au yenye ambayo haina karatasi? Utaokota yenye karatasi. Kwa sababu gani? Iko safe, haina bakteria, haina uchafu. Lakini ile ambayo kwamba haina karatasi itakuwa na uchafu tayari. Ndio mfano wa mwanamke wa Kiislamu na mwanamke asiyekuwa wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni yule mwenye kujistiri vizuri na kujitanda vizuri, kuvaa hijabu, maungo yake yasionekane. Lakini sasa hivi kuna baibui sasa zimeingia za model. Baibui mwanamke amevaa, unaona kila kitu chake, viungo vyake vyote, yaani alivyoumbwa viona vyote. Baibui mwanamke amevaa ina button yafungua hivi, yaani inapepea tu kama Superman. Yatembea ni baibui inapepea nyuma, mbele yote iko wazi. Alhamdulillah, kuna ndugu zetu hawa, napenda sana kuwataja ndugu zetu wa Somali. Wallahi kuna mavazi moja kwa Sudais, yaani ni hijabu na baibui moja kwa moja. Yaani ni hijabu wewe ukivaa ni baibui na ni kila kitu. Hauwezi kupata mwanamke wa Kisomali kuna nywele yake hata mmoja. Lakini sasa ndio kina sisi sasa. Atavaa style baibui inapepea, amevaa kisuruali kimembana, baibui iko nyuma, kifua hicho hapo, atembea. Mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu. Na kuna baadhi ya waume wanaamua sasa kuwanyanyasa wanawake katika mavazi. Uislamu haujasema mwanamke avae mavazi mengi, jistiri, maungo ya mwanamke yasionekane. Basi wewe ni shekhe, basi wewe ni imamu, basi mama mke wako umvishe majuba, masoksi, maglovsi, mamtandio, mahijabu, umemshindilia manguo mwanamke. Hapana, jistiri vizuri. Unywele wa mwanamke kuonekana, nywele tu za mwanamke kuonekana ni haramu. Leo angalia wanawake wetu wengine wapaka perfume, ukipita mwanamke akipita karibu yako kama jini vile, yuanukia hatari. Lakini kwa mume wake hapa ananuka omena. Lakini yeye mitaani perfume za kila aina, alhudi, ananukia vizuri. Na hii yote ni tumesahau kujua Uislamu. Kwa ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, neema ya Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Wewe kupewa macho sema alhamdulillah. Kwa ndugu yako hana macho, ni kipofu. Je, amemkosea nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Amemkosea nini Allah? Wewe una macho zako vizuri, unaona vizuri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa macho mazuri, utumie vizuri kwa kuona, kwa kusoma Qur'an. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanyamazisha mdomo na viungo vitaongea. Hebu angalia siku ile kwa nzito. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi, siku ambayo kwamba baba atamkimbia mama, atamkimbia mtoto wake na mtoto atamkimbia baba yake kwa sababu ya uzito wa siku hiyo. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaunyamazisha mdomo, anaambia macho, hebu zungumza. Macho inaanza kuongea, ya Rabbi, sio kupenda kwangu, huyu mja aliniamuru kuangalia maasi. Ya Rabbi, huyu mja aliniamuru kuangalia pornography. Kuna wanaume wengine mashallah hata kuoa, lakini wao wakiingia bafuni hawatoki. Sabuni umenunua leo, lakini ikifika siku tatu ishaisha. Huyo oga vipi? Kumbe mke wake huyu ni sabuni, wafanya masturbation. Na baadhi ya wanaume wengi tumekithiri kufanya masturbation, na hii ni madhara makubwa sana ndugu zangu, ina madhara makubwa sana masturbation. Kiswahili sema punyeto. Baadhi ya wanaume hawana nguvu za kiume kwa sababu mambo kama haya. Wewe umekithiri sana kufanya masturbation. Wewe usiku mzima wakesha kuchukua bundle, kuingia YouTube, kuingia sijui wapi, kudownload blue movie, kudownload picha chafu chafu. Baada ya siku mwili unakuwa moto, unapata steam, unaanza kufanya mambo machafu kwa sababu hauna mke. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushie. Hii ni madhara makubwa sana ndugu zangu. Macho itaongea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, sio mimi kupenda kwangu, isipokuwa huyo aliniamuru kwenye machafu, aliniamuru kufanya hivi na hivi na hivi. Huu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Siku ambayo kwamba mali yako haitokufaa wewe, watoto wako hatakufaa isipokuwa ni matendo yako tu.
Mshairi anakuambia ya man dunia ushtaghal, ewe unaenda mbio na dunia, wa gharra tulul amal, na umejisahau maneno mazuri, fa innal mauti yahti baghtatan wa qaburu sanduqul amal. Mshairi anakuambia wewe unaenda mbio na dunia, uko busy na dunia, lakini kwa siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufisha kutoa roho yako. Je, umejiandaa vipi kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe leo hii uko hai, sema alhamdulillah. Kuna mwenzako sasa hivi amefariki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamchukia yule ambaye kwamba amemfisha wewe kuacha. Ana sababu yake, kwa sababu gani wewe amekuacha hai na yule akamuondoa? Kwa hiyo ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, neema ya Mwenyezi Mungu tunapaswa kushukuru. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wewe simulia neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa, onyesha neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Wewe unasema mambo ya kheri, kwa jambo la kheri, wewe una uwezo, toa pesa zako, toa mali yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shindane, faliyatanafasil mutanafisun, tushindane kwa mambo ya kheri. Huyu ametoa 100, wewe toa 200, ametoa 200, toa 1000, ametoa 1000, toa 5000. Tushindane kwa mambo ya kheri. Lakini sasa hivi tumekuwa tuko tayari kushindana kwa mambo ya maasi, tuko tayari kushindana kwa mambo ya machafu. Leo Waislamu wangapi wako tayari kushindana kwa mambo ya kheri? Amehifadhi juzuu moja, wewe hifadhi juzuu mbili. Amehifadhi juzuu mbili, wewe hifadhi juzuu tatu. Mshindane kwa mambo ya kheri. Huyo ameswali sunna tatul masjid, wewe sunna ziko nyingi. Angalia kisa hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwaota, yuwasikia unyayo peponi, mtu atembea, anashangaa ni nani? Huyo ni nani? Anaambiwa ni Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah muadhin wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko peponi watembea, yani nafsi yake iko peponi atembea. Mtume Muhammad washangaa. Asubuhi yake anafuata, anamuuliza Bilal, ya Bilal, ni amali gani ambayo kwamba umeifanya leo hii? Nimelala jana usiku nimeota ukitembea unyayo wako uko peponi ukitembea. Kuna jambo gani ulifanya zaidi ambalo kwamba sijakufundisha mimi? Bilal anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakuna amali yoyote ambayo kwamba nimeifanya kubwa zaidi isipokuwa yale uliyotufundisha. Sema tu mimi nimezidisha na kutawadha, huwa naswali rakaa mbili, sunnatul wudu, sunna ya udhu. Sunna hii ya udhu ya Bilal imempa daraja ya kuingia janna. Leo hii Waislamu, je, tuko tayari kushindana kwa mambo ya kheri? Tuko tayari kuhimizana kwa mambo ya kheri? Na tukaambiwa innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Mwanadamu yuko katika hasara kwa sababu kila saa mwanadamu huyu afikiria dunia, kila saa afikiria dunia. Tuhibu dunya wa yansa al-akhirah. Tunapenda dunia sana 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 sana. Kila mmoja rabbana atina fi dunya hasana, rabbana atina. Wewe dunia unaikumbatia ile hali Mwenyezi Mungu anamwambia wama hayatu dunya illa mata'u. Maisha ya dunia ndugu yangu ni maisha mafupi tena ya kupita. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa. Wewe una pesa na uwezo, sema alhamdulillah. Hauna, sema alhamdulillah. Wewe ni maskini, sema alhamdulillah. Wewe ni fukara, sema alhamdulillah. Wewe ni tajiri, sema alhamdulillah. Una mke, sema alhamdulillah. Hauna mke, sema alhamdulillah. Una mtoto, sema alhamdulillah. Hauna mtoto pia sema alhamdulillah. Hii yote neema ya Mwenyezi Mungu, kumpa huyu, kumpa mtakaye na kumnyima huyu amtakaye. Na hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aliyempa tajiri milioni ndiye aliyempa maskini shilingi. Tusikae kila saa kulalamika, tusikae kila saa kunungunika, tusikae kila saa kuoneana chuki. Leo Waislamu tuko tayari kuhusudiana kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliyempa mwenzako. Mwenzako yeye mathalan alikuwa hana kazi, amepata kazi nzuri, bali wewe muombe dua na umwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kushukuru mimi hapa sina kazi, lakini Mwenyezi Mungu na kuomba mjalie mwenzangu adumu katika kazi yake, na mimi ya Rabbi naomba nijalie nipate kazi nzuri. Kisa sisi tuko tayari, mtu akipata kazi tunamuulizia bosi wake yuko wapi, tunamfuata kumpa maneno na kumfitinisha na bosi wake, kisha kesho kutwa anachishwa kazi na mshahara wake ameachishwa kazi, haupewi wewe ambaye kwamba umemchunganishia kazi yake, hauzidishiwi mshahara. Kwa sababu gani? Hiyo ni chuki ndugu zangu, na hauwezi fanikiwa ukiwa na roho mbaya.
Hauwezi fanikiwa ukiwa na roho chafu. Hauwezi fanikiwa ukiwa na roho ya chuki. Ndio maana Mtume Muhammad anasema alislamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni usafi, na usafi hapo unazungumzia ni usafi wa moyo, usafi wa qalbi. Lakini wangapi atupendeleani mambo ya kheri? Ni wangapi leo hii ukimwona mwenzako na jambo zuri, ni wewe kumwendea mbio akose jambo hilo? Ni wangapi? Ni wangapi ndugu zangu? Leo una duka lako, kuna Muislamu mathalan amekuja mbele duka yako, ametandika pengine biashara yake, yuauza vitu vyake, lakini wewe una duka lako, lakini unaona ajabu, utamfukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekutia uchafu. Kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa na duka lake. Kila asubuhi akifika, kuna chizi mmoja yuko kwenye veranda, kwenye duka yake mlangoni. Kwa duka lake mlangoni, ile chizi yolala mwenda wazimu. Lakini akilala chizi asubuhi, huyu bosi akija kazini kwake na mkuta mwenda wazimu amelala pale, yuampiga, yuamfukuza, yuamtukana. Lakini chizi yule alikuwa yeye bado tu akati tamaa. Ikifika usiku yuko pale pale, ikifika asubuhi maskini ya Mungu yatukana, yuapigwa hivyo hivyo mlangoni ule mfanya biashara. Siku moja yule bosi ashazoea, akifika asubuhi baada yake atamkuta yule mwenda wazimu, amtukane, ampige. Imepita siku moja sasa yule bosi afika kazini kwake, alamkuta yule chizi hayupo. Anashangaa, mbona leo sijapata huyu mtu ambaye yukaa kwenye duka langu, ameenda wapi? Anaulizana pale, huyu bwana vipi? Asa huyu bwana usiku alikula lakini hatujui asubuhi alienda wapi. Yule bosi anaamua kuingia katika CCTV kamera hizi kuangalia huyu mwendawazimu, je, usiku alifika hapa na baada ya kufika alienda wapi? Kwa sababu nishazoea nikija asubuhi kumpiga na kumfukuza. Bwana yule anaingia kwenye kamera CCTV kuangalia, anaambiwa yule mwendawazimu kweli alifika usiku akalala pale barandani, lakini kufika saa 5 za usiku, saa 6, kumbe walikuja majambazi kwenye duka lake, wakataka kuvunja duka lake, lakini yule chizi akapambana na wale majambazi kulinda duka la huyu bwana, kupambana yule chizi maskini ya Mungu hadi akadungwa kisu tumboni kisha akafa. Wale majambazi wakamchukua wakamtupa pembeni. Chizi amegaragara usiku, damu imemwagika mingi. Amekufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulinda duka ya huyu bwana. Na huyu bwana kila asubuhi akifika kwenye duka lake yuampiga, yuamfukuza. Jamaa angalia kwenye kamera, kumbe chizi amepambana duka lake lisiibiwe. Amepigana waizi. Pambana pambana kisawasawa, pigana waizi mpaka mmoja akamotea akamdunga kisu tumboni. Anafariki chizi huyu kwa sababu ya kulinda mali ya adui yake. Adui ambaye kwamba kila siku yamfukuza, kila siku yampiga. Ndio Uislamu sasa hivi ndugu zangu. Tuishi kwa wema, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana, tuishi kwa kujaliana, kwa sababu maisha sasa hivi ndugu zangu ni mafupi sana mno, ni mafupi mno. Jaribu kujenga akhira yako na kile ulichokuwa nacho. Ukisikia kuna jambo la kheri linafanyika, kuwa wa kwanza kulifanya, kwa sababu fa innal mauti yahti baghtatan, hakika mauti huja ghafla. Tunaweza kuzungumza sasa hivi hapa, lakini baada ya sekunde kadhaa mimi mzungumzaji nikawa tayari ni marehemu, au wewe unanisikiza ukawa ni marehemu. Na umauti utamfika mtu yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe vipi, ataondoka ndugu yangu. Tushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Jaribu wewe kuonyesha neema Mwenyezi Mungu amekupa. Kuna baadhi ya watu maskini ni matajiri, wana uwezo, lakini wanajinyima wenyewe. Mtu ni tajiri maskini ya Mungu, cha ajabu asubuhi akiamka ana chai na silesi moja ya mkate. Kuna bwana mmoja Mombasa alishikwa akiwa akitembea barabarani, ghafla akaanguka barabarani, ghafla akaanguka barabarani. Watu wakashangaa, jamaa amekufa. Wakakuja mbio bodaboda, wakambeba kwenye tukutuku, wakampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali bwana yuwapimwa, hana maradhi aina yoyote, hana maradhi ya aina yoyote.
Bwana mmoja Muislamu anaamua tumchukulie mkate jamani, bofu la kuna maziwa, at least apate nguvu. Akapewa mkate na maziwa bwana. Alivyokunywa maziwa yale na mkate, baada ya siku kadhaa jamaa amechangamka, yuko vizuri tu. Kumbe ni njaa ilikuwa inamsumbua. Kuja baadaye koti lake liko limewekwa pembeni. Yule daktari achukua koti ya mkabidhi, ile kulitunda kwenye msumari, linaanguka pochi. Wallet. Wallet limenona hivi, liko vizuri. Ile kuchukua kuangalia wallet hivi ni shilingi 1000 1000, ngiri ngiri zimepangwa. Na huyu bwana ameanguka kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya njaa. Wewe una pesa unajinyima. Na kuna baadhi ya Waislamu wako tayari kuumia, lakini wako nayo, wako nazo. Wana mali, Mwenyezi Mungu amewanufaisha, wana pesa, lakini wako tayari mtu kuumia. Wangapi leo hii tumekuwa na magonjwa ya ulcers? Ulcers tumekuwa nayo kibao. Yote kwa sababu kukaa na njaa sana. Mtu una uwezo, wewe una uwezo wa kununua kuku ukala kuku mzima. Lakini wewe wang'ang'ana na maspinach na maomena na makabeji. Lakini una uwezo wewe kula kuku, una uwezo kula pizza, una uwezo kula biriani, una uwezo kula nyama. Lakini wewe una uwezo lakini waifanyeni maskini wa mwisho. Hautakufa vizuri. Mtu tajiri lakini baada siku na nguo zake ni nguo za ajabu ajabu tu. Lakini kwa kumwambia huyu mtu, ghorofa hii ya kwake, hii plaza, jamaa. Huyu jamaa huyu yuko tim tim, yuko ovyo ovyo. Na hiyo ni kufuru ndugu zangu. Ukiwa umepewa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umepewa mali, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, basi onyesha neema ya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Sema alhamdulillah ndugu zangu. Shukuru, kwa sababu kuna ndugu yako ambaye kwamba hajapewa mali hiyo. Kwa ndugu yako hana uwezo huo, wewe una uwezo, sema alhamdulillah. Kuna baadhi ya ndugu zetu wallahi, akiamka asubuhi kinywa chai ajui saa 7 atakula nini, na kuna mtu kila saa 7 hajui jioni atakula nini, na kuna mwingine analala usiku lakini asubuhi hajui patakucha vipi, njaa inamuuma vibaya sana. Na kuna baadhi ya majirani wako naye, ni Waislamu wako nao, wanakula hadi kumwaga, kula hadi kumwaga. Mimi kuna hoteli moja nilifika, watu wakaniona mimi mtu wa ajabu sana. Nimeingia hoteli kula chipsi, bwana mmoja ameingia pembeni mwangu, yuko pembeni pale, akachukua chipsi kuku na chips kuku. Mimi nimechukua chipsi kavu peke yake, ninakula pale. Yule alipoleta ile kuku, wallahi cha ajabu, alishika ile kuku akang'ata kidogo, akaweka chini, akakula chipsi mbili peke yake, na pap pap mbili peke yake. Akachukua tisho akafuta, akaitupa pale chini. Eti ameshiba. Na mimi niko pembeni nikaona pia macho naona kuku huyu hapa. Na ubona ameenda mara moja hivi. Nikasema usinitanie bwana. Kwa nikamsalimia kwanza, asalamu alaykum. Salaam. Sheikh ndo tayari ama? Ambaye tayari. Tayari. Umekula tayari, ambaye tayari nimekula bwana. Akasema hapa mna cha ushehe hapa. Nikavuta mkono chwa, nikasogeza sahani hapa, akachukua kuku wake. Nikaila vizuri tu. Mbele ya kuku sio mchezo sheikh. Unaona kuku anachezea chezea hivi hivi. Kana umenaa sawa atachezea, lakini kuku. Kuku kitu adimu sheikh. Wewe wachezea kuku mbele mtu mwenyewe kila kuku mwenyewe anakula Christmas hadi Christmas, Idi mpaka Idi. Alafu mbele yangu achezea kwa tano kuku unaingia mara moja afu naiwacha. Hapo kama Mungu nisamee bwana, hapa nikuta sahani vizuri. Tena kuku alikuwa mtamu sheikh. Mtamu, ametiwa kila viungo, kitunguu saumu, pilipili, kila kitu amekaangwa vizuri. Alafu wewe na utajiri wako ndio ng'aa, afu naingia moja. Utanisamea. Nilimsalimia vizuri, salamu alaykum sheikh. Wa alaykum salam. Isiye pengine ameng'ata ataongea simu ukachukua sahani ya watu ukapewa bei ambayo si ya kwako, kuku 7,000 pengine 500,000. Ukaambiwa umekula kuku lipa. Subiri wale niulize Sheikh, salamu alaykum. Salam. Vipi tayari umaliza? Eti tayari umaliza. Tayari, ambaye tayari. Nikasubiria alipe kisogo na nilipogeuka tu hivi pap. Nikasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Vuta sahani yake katika kwangu nikala kuku vizuri, tena kuku alikuwa mtamu Sheikh. Kuna baadhi ya watu wako hivyo. Watumia kitu ambacho kwamba wewe haikusaidii, ni madhara kwako tu. Una pesa wewe utakununua kitu kikubwa, alafu wakitumia kidogo, alafu washindwa kumpa hata mti basi. Umeshiba, chukua karatasi, teka teka we. Kuna machokora barabarani, kuna maskini barabarani, wapelekee, utakupata thawabu.
Angalia kisa kimoja, bwana hawa watatu, mmoja anafariki zama za mitume, anafariki anasema laitahu kana baida. Amefariki baada ya kutamka shahada anasema laitahu kana baida, laiti ingelikuwa mbali. Masahaba wanashangaa, huyu bwana ni vipi, imekuwaje? Laitahu kana baida, laiti ingelikuwa mbali. Mwingine anasema laitahu kana jadidan, laiti ingelikuwa mpya. Mwingine anasema laitahu kana kamilan, laiti ingelikuwa mpya. Na hii yote Mtume alipoulizwa ni vipi hawa watu mbona ongea maneno haya, huyu anasema laitahu kana baidan, laiti ingelikuwa mbali. Mtume anafafanua anasema huyu bwana siku moja alikuwa barabarani watembea, akampata mzee siku ya Ijumaa anaelekea msikitini, akampa lift, akampa na msikiti kwa karibu hatua kadhaa, akampa lift kuelekea msikitini. Huyu bwana yufariki leo hii kwa ile amali ndogo kumpeleka mtu msikitini tu, Mwenyezi Mungu amempa pepo. Na hapa anafariki anasema laitahu kana baidan, laiti msikiti ulikuwa mbali angelipwa ujira wa aina gani? Leo ni wangapi tuna magari yetu barabarani hapa? Wapata Muislamu ni Ijumaa, maskini yangu ashachelewa, yokimbia, wewe unapata gari yako, alafu hauna adabu kweli. Leo tena mpigia hodi, piga salamu aleikum, uko peke kwenye gari, wana peke yako msikitini, bali umbebe ndugu yako Muislamu mfikishe msikitini upate thawabu. Mwingine anasema laitahu kana kamilan, laiti ingelikuwa nzima. Ndio anasema kwamba kuna siku moja huyu bwana alimsaidia maskini slice moja ya mkate, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kitendo kile kidogo tu kumpa mtu slice ya mkate, Mwenyezi Mungu amempa pepo. Kwa sababu gani? Slice moja ya mkate. Sasa hapa laitau kana kamilan, laiti ingelikuwa mkate mzima angepewa pepo ya aina gani? Mimi nasema laitau kana jadidan, iko siku huyu bwana alimpata maskini hana nguo, akamwazimu nguo yake ya mtumba, nguo haina thamani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa pepo kwa sababu ya kitendo kile kidogo tu, kumpa mtu nguo ya aina thamani. Leo ni wangapi tuna uwezo wetu na ni wangapi maskini tuliokuwa nao majumbani na masikini barabarani, kuwasaidia tumekuwa wagumu ndugu zangu. Ili hali ndugu yangu, tambua maisha ya dunia ni maisha mafupi sana, tutaondoka duniani, na tukiondoka duniani tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mali uliyopata ulipata vipi, uliitumia vipi, afya yako ilikuwa vipi? Mpaka afya yako utaulizwa Mwenyezi Mungu, afya yako utaulizwa Mwenyezi Mungu. Leo angalia baadhi ya ndugu zetu Waislamu, umepewa afya nzuri na Allah, una afya nzuri, unapumua vizuri, mwisho wa siku wajipa maradhi mwenyewe, kisa eti ni starehe. Mtu achukua sigara yuavuta, alafu sigara yenyewe umeandikiwa pale uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, unavuta, baada ya siku unajipa maradhi ya TB, maradhi sijui ya pumu, maradhi sijui ya asma. Mwenyezi Mungu amekupa vyakula vizuri vizuri. Leo hii Muislamu anaenda na muguka anakula. Je, muguka na sukuma yote ni majani, lakini hapa sukuma hii unaingiza protein, si kitu calcium, si vitamin, si kitu gani, lakini muguka baada ya kula unaongeza nini? Baadhi ya ndoa nyingi wanawake wanalalamika kwa sababu ya madhara ya watu kutumia haya majani. Nguvu hakuna kabisa. Mwanamume mtaani wa koroma bezi, wewe wewe wewe, akifika nyumbani maskini ya Mungu khalas, zimeenda. Ndio maana sasa hivi dunia iko mwisho kabisa. Dalili za kiyama ndugu zangu. Masuala sasa hivi ya ushoga umekithiri sana, LGBTQ, na mpaka sasa hivi wana right. Tuwe makini sana na watoto wetu. Mtoto wako akitembea kuwa naye makini. Rafiki alikuwa naye, muulize rafiki huyo wa aina gani. Sasa hivi katika wanaume 100 utapata wanaume watano peke yake wako sawa. Katika wanaume 100, wanaume watano peke yake ndio warijali, wengine wote mnakusalimia eti asalamu alaykum. Tama asalamu alaykum ustadh, kidole kiko juu. Huyo mwanamume, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuongoze. Mwenyezi Mungu atuongoze, kwa sababu sasa hivi jambo limekithiri. Juzi juzi tu hapa bwana mmoja ameshikwa Mombasa hapo, ni kocha wa mpira, amemlawiti mtoto mdogo miaka 12, si mara moja si mara mbili, yamfanya mke wake, sijui wapi usiku mwingine, sijui wapi huko, ustadhi wa madrasa amemlawiti mtoto mdogo, si mara moja si mara mbili. Sasa ndugu yangu, wewe Mwenyezi Mungu amekuumbia mwanamke mzuri, sehemu nzuri ya kufanya hicho kitendo. Leo hiyo mchukue mwanamume mwenzako sehemu chafu, Sehemu ambayo kwamba ndugu yangu atakwambia mtu kwa suala iname, ukitaka kuangalia wewe uko tayari kuingiza uchafu wako pale, ndugu zangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza kaumu nzima kwa kitendo hicho cha kaumu Lut. Kwa sasa hivi tumekithiri sana, imekuwa sasa hivi mwanamke kumtuma usiku wa manane dukani ni afadhali kuliko mwanamume. Mwanamke kumtuma usiku ni afadhali. Watu sasa hivi anataka na wanawake, anataka mwanamume kwa mwanamume. Mtu na madevu yake. Yaani wewe una mke mwanamume alafu unamuita sweetheart. Sweetheart. I love you, I love you. Na madevu yako. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuongoze. Na Mwenyezi Mungu atulinde. Na Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa mtihani sana. Ndio ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, neema Mwenyezi Mungu amekupa neema nyingi, na unapaswa kukaa chini ushukuru, sema alhamdulillah, kwa sababu kuna wenzako hawana neema hizo. Kuna wenzako wallahi ni mtihani. Leo angalia nchi ya Palestina, ndugu zetu hawa, japokuwa mitandao wasema wapata uhuru, wengine sisi ni vipi tuelewe kichwa na miguu. Nchi ya Palestina, chukua simu yako tuangalie mtandaoni, watoto wadogo sana wanakufa kwa sababu ya njaa, wanakufa kwa sababu ya athari ya vita. Wewe uko Nakuru, uko Kenya, alhamdulillah, hauna kuna maandamano aina yoyote, hakuna jambo lolote, sema alhamdulillah. Juzi juzi tulikuwa na maandamano tu, hata maandamano tulikuwa na corona hapa, corona saa 12 kama kuku ushaingia ndani na kutembea, wale wako tembea upigwe rungwa, polisi wako na hasira vibaya. Corona juzi juzi tu hapo, wavaa maski masaa 24, barakoa, maski, corona tu hii juzi juzi hapo. Kwa sema alhamdulillah kwa neema hii. Corona ilikuwa na msikitini, watu walikuwa waswali, mtu aswali hapo, mwingine aswali kule, corona. Kwa hiyo hii neema Mwenyezi Mungu ametupa, tusijisahau, tukae chini na tufikirie kwamba iko siku hii neema ikija kuondoka itakuwa katika hali gani. Una uwezo, toa ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Isifike Islamu wasema wa anfiqu mimma razaqnakum ay yahti alakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akun min as-salihin. Kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu tunajutia Rabbi, turudishe duniani japo dakika mbili peke yake. Tufanye nini? Tuswali, tutoe sadaka, tufanye hivi na hivi dakika mbili. Alafu Mwenyezi Mungu anakuambia amekupa miaka 20, amekupa miaka 30. Je, umeitumia vipi? Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie ndio kusikia na kuyafata. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu minaswalihin, na Mwenyezi Mungu atujalie ndio wenye kusikia na kutenda. Na haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutupa maisha mazuri, lazima sisi hapa tukae chini na tupige goti kusema alhamdulillah. Ndugu zangu, kulingana na muda umetupa mkono, nashukuru kwa wale wote ambao kwamba wametenga muda wao kukaa msikitini na kutusikiza. Hii yote nimekaa hapa msikitini, wallahi ungeangalia akaunti yako thawabu zilizoingia kukaa msikitini hivi, ungesema wallahi Mwenyezi Mungu shakaendelea mpaka upate thawabu. Lakini angalia ndugu zetu baadhi hawana shughuli yoyote majumbani, kutoka msikitini, mtu yuko kwenye mpira, mtu yuko kwenye TV, ili hali upate thawabu msikitini. Mwenyezi Mungu atulipe na Mwenyezi Mungu ajalie thawabu hizi ziwe kwenye mizani yetu siku ya Kiyama. Ndugu zangu, sisi ni wageni wenu hapa.